Zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Kama Augustiniani, kama tulivyosikia, tunaadhimisha sikukuu ya Mama Bikira Maria wa Shauri Njema. Na wakati huo huo, dada yetu huyu anamshukuru Mungu kukaa utawani, kuishi maisha ya utawa miaka 25. Shukrani hii ni kwamba si kwa nguvu zake zimfanya aishi miaka 25, ila ni kwa sababu Mungu amemwezesha. Anamshukuru Mungu vile vile, si tu kwamba yeye ni mtawa, kwamba anastahili, ila anamshukuru Mungu huyu anayemstahilisha kuwa alivyo. Na tunapoangalia kanuni yetu ya Mtakatifu Agustino pale mwanzoni kabisa, kwa nini sisi watawa tumekusanyika hapa tukakutana wote tu tunakaa pamoja? Lengo la kwanza ni kumpenda Mungu kuliko vyote, kama inavyoelezwa katika maandiko matakatifu, na kumpenda jirani. Halafu vile vile mnavyofanya hayo, muweze kuishi pamoja mkiwa na moyo mmoja na roho moja kuelekea kwa Mungu. Haya maneno haya yanaonyesha utume. Si tu kwamba tunakaa sasa, kama tunakaa pamoja utawani, hata washabiki wa Yanga wanakaa pamoja, hata washabiki wa Simba wanakaa pamoja, wa Manchester, wote hawa wanakaa pamoja. Lengo lao ni nini? Hawa watawa hao wanaokaa pamoja hawa, ili wawe na moyo mmoja na roho moja kuelekea kwa Mungu. Wao ni binadamu hawa wanaokutana pamoja, binadamu hawa ambao kila mmoja ametoka sehemu yake na kila mmoja na historia yake. Hawa wawe moyo mmoja, roho moja kuelekea kwa Mungu. Ni utume mkubwa ambao ni kazi kubwa, ndio maana inahitaji neema. Tumesikia vizuri sana masomo yetu ya leo ambayo dada yetu ameyachagua yeye mwenyewe. Unaposoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 utaona pale pale kama tulivyosikia vile vile ni maeneo haya ambayo Yesu anayachukua na anaelezea mpango kazi wake, nini kilichomleta duniani anakionyesha. Unaposoma Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 30 ukiendelea mpaka kwa 21, ya 14 mpaka 21, au unaweza kufika mpaka 30, utaelewa vizuri. Akiwa kule kwao Nazareti, akiwa anaelezea nini kilichomleta duniani hapa. Na ukienda katika Injili na somo la pili, ndiyo utayaona sasa haya ambayo anayafanya Yesu. Injili ya leo inatuonyesha kabisa kwamba huyu Yesu huyu anafungua milango yake kwa ajili yetu sisi, na anatupokea sisi tulivyo, na kila mmoja alipo, na anatuchomoa kule na kutuweka pamoja na kila mmoja na saikolojia yake, kila mmoja na tabia yake, na anatuweka pamoja tulivyo. Na ndio maana tunaona kwamba kazi kubwa ambayo inabidi tuifanye si kwa ajili ya kuhukumu watu, ila ni kuwaweka hawa wawe sehemu ya jamii au jumuiya ya Kikristo, wana wa Mungu. Ndio kazi. Kwa nini Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake? Kila mmoja anavyomwangalia mwenzake anaangalia sura na mfano wa Mungu. Na sisi kama ni sura na mfano wa Mungu, Pendana na hizi sura na mfano wa Mungu. Na pamoja na hayo ni wakosaji wakubwa, ni watenda dhambi. Na hii yote inatufanya tuiangalie historia yetu ya wokovu. Na tuone kabisa kwamba Adamu na Eva tena waliweka sehemu nzuri, na kwa sababu walimuona Mungu rafiki yao, wakaongea naye na nini, lakini pamoja na hayo wakakosa, wakaondolewa Edeni. Lakini Mungu mwenye huruma na mapendo makubwa kwetu kaendelea kumtafuta mwanadamu huyu ambaye ni sura na mfano wake, akaandaa taifa teule, akaendelea nalo hilo taifa teule. Mwisho wakati Yesu alikuja, tukakombolewa kwa damu yake. Kwa tunaona kwamba mambo haya bado yanatuweka tuwe na hadhi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi si kama ng'ombe, si kama mbuzi, si kama nguruwe. Sisi ni sura na mfano wa Mungu. Tuliotenda dhambi tukakombolewa kwa damu ya Yesu. Ndio hao anaotuita tulivyo, tuweze kukaa pamoja. Na tunaona katika Injili ya leo na somo la pili, amemuita Lawi mtoza ushuru, na huyu aliweza kuonekana mbaya sana mbele ya watu, hasa wa Wayahudi wa Israeli. Kwanza anafanya kazi ya wakoloni, au pili ni mtoza ushuru. Mtoza ushuru huyu anaongeza na cha juu, anajitajirisha, kwa anawanyonya watu wake. Huyu ni mdhambi, na tunaona walivyomzonga. Lakini Yesu anaangalia nini? Hajaangalia dhambi zake, anataka hizi dhambi hizi ziondolewe. Dhambi zake hazijafanya kwamba sio binadamu, asiwe sura na mfano wa Mungu. Hizi dhambi ziondolewe, ndio kazi yake. Huyu ni mgonjwa, anahitaji tiba. Ndicho alichokifanya Yesu kwa Lawi, kuondoa dhambi zake. Mafarisayo ni kinyume chake, tusile na watenda dhambi, tusigusane na watenda dhambi. Lakini Yesu anasema nakula na watenda dhambi ili niondoe dhambi zao, na ndicho alichokifanya, na ndiyo tunaona huu. Mafarisayo wanajaribu kutetea haki yao, kwa sababu walikuwa wanaonekana wana mamlaka, wanaona Yesu anahatarisha mamlaka haya, na kwa sababu ndio maana tunaona kwamba ni wakali sana. Kwa nini huyu? Manake wao waliamini kabisa kwamba kama huyo anatoka kwa Mungu aweza kakaka na wadhambi, na wadhambi hawa watamchafua na wasiguse hawa wadhambi. Lakini Yesu huyu amekuja kwa ajili yao. Kama tunavyosikia ukisoma hiyo kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 utaelewa vizuri mpango kazi wake. Anatafuta hawa wawe jamii yake, aokoe. Ndio lengo lake. Mafarisayo wanaona ni hatari, na ndio maana tunaona wanapiga kelele sana. Kinatutesa hili katika maisha yetu, na tunapoangalia katika Injili somo la pili la leo, na kinatutesa sisi kwa sababu tunamuona Paulo anasema yote niliyokuwa nayo yote ni hasara, niyaweke yote haya pembeni, lakini mwangalie Yesu. Tukiangalia katika maisha yetu, kinachotutesa ni nini? Maanake Paulo anajifananisha na Yesu, na anapojifananisha na Yesu anaona kabisa mimi niko nyuma sana. Na hasa anapokumbuka alivyoitwa na yeye katika mazingira yake, aliona ni msomi, aliona anatetea dini ya Kiyahudi kwa kuwaua Wakristo, kuwatesa Wakristo. Lakini sasa alipokutana na Yesu akielekea Damasko, ndipo hapo kama wewe ni dereva wa gari unaendesha gari lako, amefanya kitu kinachoitwa U-turn. Alikuwa anaelekea huko, akafanya U-turn, hakurudi nyuma tena, kaendelea na Yesu. Na ndio maana tunamuona hapa anavyosema, anajifananisha na Yesu. Kinachotutesa Wakristo sisi, Hatujifananishi na Yesu, tunajifananisha na wenzetu. Naona yule mdhambi sana, yule yuko 1 2 3, yule yuko 1 2 3, mimi nimejitahidi. Nadhani Paulo angekuwa anajilinganisha na Wakristo wenzake, nadhani angekuwa juu sana kwa hatua alizozipiga katika maisha yake. Lakini aliona kabisa Yesu ndio lengo. Tunasema napiga mwendo niwe Yesu. Ndio lengo. Sisi tumekuwa Wakristo, tumeitwa kwa Wakristo. Si swala tu nikae tu niishiishi tu, niwe Yesu. Mwisho wa wakati huyu Yesu huyu tuwe wote ni Yesu, na Yesu huyu awe mmoja. Ndio lengo hilo, kukamilisha maisha yetu kwa kumwangalia Yesu, si kumwangalia mwenzako. Ndio maana tunasomeana, ndio maana tunashangiliana mwenzako akikosea, Mwenzako akikosea tu hovyo kweli hili, hovyo, tunatumia na maneno ya mitaani, bomu kweli hili, na tunashangilia kweli. Wakati fulani tunashangilia, na wakati huo tunajisahau sisi, na wakati mwingine yanayotutesa ndio hayo, kiasi kwamba tunajificha wenzetu wasituone, lakini tumeshasahau kwamba Mungu anatuona kwenye vyumba vyetu, kwenye shughuli zetu, hata tunaposaliti imani yetu. Swali la kujiuliza, nasema nani ameniona? Na kama kuna aliyeniona, kwa hiyo naenda pale mbele pale, mimi ni mtakatifu kwa sababu watu hawajaniona. Tunajidanganya, tunajidanganya kwa sababu lengo ni Yesu. Uwe umejificha, uwe wapi, uwe unafanya nini, uwe unasaliti dini yako, sasa mwangalia Yesu huyu. Unaelekea huko au unaelekea njia nyingine? Ndio Paulo anavyotuambia katika somo la pili kwamba jamani, tupige mbio kufanana na Yesu, kwa Yesu. Lengo letu kubwa la Ukristo niwe nimebatizwa, nimepata kipaimara, nikaingia utawani ili niwe Yesu. Ndio hapa nimekamilika. Si ni kwamba nimemshinda huyu, mimi sipo kama huyu. Tunapoteza muda. Na ndio maana tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya dada yetu huyu Sister, yeye anasema Siita, yeye anasema Ziita, yeye anasema Siita. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili yake, ndio tathmini hiyo tunayoielekea, tathmini ya maisha yetu, kila mtu katika nafasi yake, kila mtu katika nafasi yake. Huyu sister anapofanya shukrani yake kwa miaka 25 hii kwa Mwenyezi Mungu, hajisifii kwamba mimi mwenzenu bwana ni miaka 25. Wewe una miaka mingapi? Mwaka ulifunga nadhiri mwaka jana tu. Wenzako miaka 25. Si swala la namba. Si swala la namba. Ni swala la nimeweka nadhiri kwa nani? Na kama nimeweka nadhiri kwa Mungu, naelekea huko, naelekea huko. Kwa sababu hiyo siwezi kaanza kuangalia kwamba si swala la hata kwa mfano wanafunzi hawa. Wewe mwanafunzi ukisema kama niko form 4, si swala la miaka. Mwisho wakati unapomaliza form 4 unasema umepata division gani? Umepata division 0, alafu unasema umemaliza miaka 4, umefanya nini? Hujafanya chochote. Na mwisho wakati utajieleza sasa, utajiuliza unasema hivi nilikuwa nafanya miaka mingapi St. Monica? Nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafuata kitabu na lalalala tu pale. Wenzangu wanasoma wewe na wanaumia kabisa wanaposoma, mimi nimelala tu kitandani pale nahesabu miaka. Unapoteza wakati. Na wakati huo unadhalilisha mawazo ya wazazi wako ambao wamekutuma usome pale, wanawekeza kwa nguvu zote ili wewe uandae maisha yako vizuri. Na ndio maana tunaona kabisa tunapoelekea kitu chema lazima tujiandae. Tujiandae vizuri tunachokielekea. Si kwa ajili ya mashangilio, si kwa ajili Ya kwamba tunakula nini, tutakunywa bia, tutakunywa na tujiandae vizuri kwamba hivi naendea hiki. Na kwa sababu hiyo niandae kiroho, nihakikishe kabisa niko katika neema, na ninapokwenda katika neema hizi na ninamwendea Mungu kwa mtindo huu. Na ninapofanya hivi, ninapoanza nasema mwanzo mzuri unakuwa kama yani umefanya nusu ya kile unachokielekea. Ni muhimu katika maisha yetu. Na tupo katika ulimwengu huu kwa utandawazi ambao dada yetu unafanya jubilei ya miaka 25. Ulimwengu haujatulia. Tunamwangalia Mtakatifu Agustino, anafanana sana vile vile na Mtakatifu Paulo. Ukisoma kitabu chake cha Maungamo ndipo utapata sentensi ile ambayo inafanana na somo la pili leo, bado sijafikia. Umetufanya kwako, e Bwana, mioyo yetu haitulii mpaka itakapo starehe kwako. Ukiona kabisa wewe unaona kabisa nipo nipo tu, hakuna hata Waingereza sasa passion yoyote kwamba nataka nimwelekee Mungu. Nataka wewe umeshakwenda, umepotea na huwezi kujua kwamba unachofanya. Na ile fanya hivi ndio maana sema kwamba ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa kelele nyingi sana. Ni kelele nyingi sana kwa sababu mbele yako sister una smartphone yako pale. Na mkiangalia mkizubaa hata sasa kama Agustino anavyosema kwamba tumekaa tupende Mungu na jirani na vile vile tuwe moyo mmoja na roho moja. Unaweza kuwa moyo mmoja na roho moja na simu yako. Kwa kila mara WhatsApp kuna nini? Facebook kuna nini? Instagram kuna nini? Twitter kuna nini? Kwenye internet kuna nini? Muda wote. Lakini ukiangalia huko kuna nini? Tafakari ya neno la Mungu. Sasa Mtakatifu Agustino anasema anatafuta ukweli. Na kutafuta ukweli ni kusoma maandiko matakatifu, kusoma nakala ya kiroho, tajirisha roho yako ili isitetereke, isipate kwashakoo na marasmus. Kusoma vizuri, kuimarisha, pigane vizuri, pambane vizuri na afya. Lakini kwenye Instagram, kwenye nini, mwisho picha hii, mwisho selfie, nimeweka kamdomo wapi, mwingine wapi, na watu wanasema umetukelezea, na wewe unasema sex, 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 wewe pote kwa unapopoteza muda. Ndio kelele ya leo hii, ambayo kelele iliyoko duniani ni kelele ambayo inaingia utawani. Washangaa watawa mko tu kwenye simu zenu. Watatu si pesa ni kelele hii. Na kusema sema jamani, mnapokaa mezani muongee. Na katika kuongea msikilize. Mnasikiliza nini? Sauti ya Mungu hiyo na. Lakini hivi tu. Kila wakati asubuhi kuna kucha hii. Unaenda mezani na simu. Mwisho unaisha na kanisani na tri tri. Kusaliti kwa sababu nayo Mungu. Ndio kelele iliyopo leo. Kelele iliyopo duniani nyingine ni kwamba watu hawajali tena mambo ya kiroho. Hata siku moja utasema, utamuona mtu anasema naenda saa hizi kumsalimia Yesu katika ekaristi takatifu, nikasali pale muda fulani. Utaona mambo mengi saa hizi yamepotea. Wakristo wa leo hivi wakati wanasema nimefika kanisani, piga ishara msalaba, Yesu yuko hapa. Wakati huo inakuwa kama ile anarejesha wananchi, ile anasema kwa mwendo wa haraka, naenda sasa. Na kwa kukomunika. Hata siku moja sijawahi kufanya hata tathmini ya dhamiri yangu. Nakuja tu moja kwa moja, naona hapa naenda. Mwili wa Kristo, amina. Na wao Kristo wengine saa hizi wanasahau kusema amina, wanasema milele na milele. Milele na milele. Sasa wewe hujui sasa unaenda kufanya nini? Na wengine ni mamluki ambao wanakuja ndani mle wachukue ni nini kile wanachukua naenda nacho.
Waweza kuangalia yote haya, lakini ukisikia anasema leo Simba na Yanga wanacheza, nakwambia watu hapo kwenye skrini wako hivi, kwenye kanisa kanisa wanaingia na simu, lakini kwenye mpira mtu simu ite pale, wito wewe, kila mtu wewe unafanya nini pale? Mbona mnaenda kumwona Yesu? Ndio ulimwengu wa leo. Ukiangalia malezi, wazazi wako mbali sana na watoto wao. Saa hizi mtoto wa nyumbani, msichana wa nyumbani ndiye analea watoto. Na tena mtoto huyu msichana wa nyumbani mwenyewe hatuna habari naye. Anasema naomba sasa mshahara wangu, toka hapa ndani yani. Kila siku ndio watoto wetu. Kama tunaona matukio mengi sana. Mara wasipigie msichana wa nyumba watoto, mara mtoto wa fulani amemuona mama yake anaenda kupokea mshahara, amemaliza achukue mshahara. Leo hii ni ajabu, mtoto anaweza kumwambia wazazi wake, kawaambia naomba urithi wangu. Basi kawaida. Ndio kukosa utulivu, malezi yameenda wapi? Na hata maisha tunayoishi maisha kiasi kwamba sasa miito iko huko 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 kwa wazazi huko, hawa ambao hawana habari na malezi na nini, ndio huko miito ipo ya kitawa ya padri huko. Ndio maana nasema kwamba kelele zilizo ndani si kwamba kile zilizo nje, si kwamba ndani tumepona sana, zinatujia. Ndio maana Agustina alisema kwamba ukimya ni muhimu na ni dawa ya mtawa. Ukimya. Na ndio maana Mtakatifu Agustino anasisitiza sana maisha ya ndani. Si swala tu kwamba tumekusanyika katika jumuiya, tuko jumuiya. Sisi ni Wagustiniani na Wagustiniani hamna. Ila ni swala la tafakari ya kina ambayo inafanya mioyo ya watawa hawa ikutane kwa Yesu au ikutane kwa Mungu huyu, na inapokutana kwa Mungu huyu iweze kutengeneza jumuiya kule, na wanapokuwa kwenye jumuiya iwe matokeo ya ndani. Yale wanayoyaona yanayoonekana nje ni matokeo ya ndani, si swala tu tumekusanyika hivi tunaenda ni mradi siku imepita, siku nyingine imepita. Na ndio maana anaposisitiza hivi, na watawa lazima waangalie hilo. Utume mkubwa ambao watawa wanao ni ule wa kuifanya jumuiya hii iwe takatifu, na wanachangia kitu kikubwa sana kwa kanisa. Yaani kwamba utume huu sasa ni wa ndani, kwamba sisi hapa tunaenda saa hizi, kwa mfano nyinyi sasa sita na wenzako mna shule hapa. Saa hizi tunaenda shuleni. Mnapoenda shuleni, mnaenda kushirikisha shuleni kile mnachoishi. Mnaenda kanisani, mnaenda kufanya utume ule, tunaenda kushirikisha kile tunachoishi. Sio tunaenda tu. Ndio maana wakati mwingine tunaweza kujisahau, tunatengeneza nje vizuri. Ah mama, sasa ndio wenyewe. Ukifika ndani anasema kwamba mkutano ni saa 2. Tufanye haraka kwa sababu kule parokiani kuna 1 2 3, inabidi niende shuleni nifanye nini, maana cha maana ni kule shuleni, cha maana ni kule, sio kile kikao unachoenda kufanya. Unafanya mnakurupusha. Mnakurupusha na maisha yenu yanakuwa ni ya juu juu tu, si ya undani. Na ndio maana kwanza tunakupongeza kwa siku hii muhimu kwako, na si kwako tu, na kwetu sisi sote kama watawa. Tunamshukuru Mungu kwa huduma. Manake pengine siwezi kujua mlianza wangapi. Leo kwa wewe tunayeadhimisha miaka 25 na hawa wako wapi hatuwezi kujua. Ndio maana kwamba tunakushukuru na tunakushukuru na kukupongeza kwa kazi. Lakini vile vile tunashukuru jumuiya yako kwa sababu hii ndio iliyolinda nadhiri zako zilizorudia. Hatusemi umerudia, tunasema kwamba umehuisha nadhiri zako hizo ulizozihuisha hapa zimelindwa na jumuiya yako.
Na zimelindwa na jumuiya yako kwa sababu wewe mwenyewe uliruhusu zilindwe. Usingeruhusu zilindwe, wangeshindwa kuzilinda, wasingezipata, lakini uliruhusu. Na ndio maana vile vile hatuna budi kuishukuru jumuiya hii ya kitawa ambayo imekaa na wewe mpaka leo. Na unapofanya jubilei hii, kama wewe mwenyewe ulivyochukua masomo haya na kuyachagua hivi, ukachukua hasa kwa Paulo, sijafika, napenda nifanane na Yesu zaidi na zaidi ili nipate taji mwishoni. Ndio maana tunakuombea sisi tunapoanza, na ndio maana unapofanya jubilei unafanya tathmini vile ya maisha yako, kama nikotoka na nilivyo saa hizi nikoje, na sasa naelekea mbele, kama Paulo anavyosema yeye mwenyewe katika somo hili, ya nyuma yote nahesabu hayana maana, sasa naangalia ya mbele. Ni kipindi ambacho sasa tunafanya tathmini yako kuangalia ulikotoka, ulipo na unapoelekea, kuhakikisha kwamba usikatishwa tamaa na yaliyopita, ila uone Yesu aliyekuwezesha mpaka ukawa hivi ulivyo leo tunapokusherehekea, ukawa na dada zako hawa wanaokuzunguka, ndio hiyo waangalie sasa, na kuendelea kuomba Mungu na kuchota neema zake, kuendelea mbele zaidi na zaidi, ili uweze kufanikiwa mwisho wa wakati uwe mtakatifu. Hakuna kitu chochote kilichotu kusanyika, wote tunakuwa Kristo, tunasali. Lengo letu ni moja, tuwe watakatifu, ndio wito. Na ndio maana sisi watatu tunapofunga nadhiri tunaangalia, Mungu, nakuomba sana unipokee kama nilivyoahidi, wala usiniaibishe katika matumaini yangu, unipokee kama nilivyo, niyatimize niliyoahidi, ili mwisho wa wakati nisije nikaaibika katika matumaini, nisije mimi na nikashangilie, kaimba haleluya kama leo hii tunamtukuza Kristo na kumtangaza na kumshangilia amefufuka, ameshinda mauti. Nikashangilia, nikaimba haleluya ya milele pamoja na dada zangu wote waliotangulia, kaka zangu waliotangulia, sema haleluya pamoja katika utukufu wa Mungu. Ndio lengo. Ndio hiyo unayo piga mwendo wako, tunakuombea. Ndio maana nasema kwamba ya nyuma asije kukatisha tamaa. Angalia mbele, angalia mwanga ule ambao Yesu ana kumulika nao. Angalia mbele, angalia Mtakatifu Augustino huyo alipita katika njia hizo, anayekuonyesha njia bado uweze kumshika Yesu. Kama yeye mwenyewe alivyosema katika kitabu cha Maungamo, anasema pamoja na kusema kwamba ndio tutastarehe kwake, lakini anasema kabisa kwamba mara nyingi nilipoteza muda. Sasa nimechelewa kujua, e Mungu, e uzuri ulio wa kale, ulio wa sasa. Nilienda katika viumbe nikifikiri uko kule, lakini upo ndani mwangu. Na matokeo yake nikawa nimepoteza muda, nikachelewa kukufaa, kupenda. Na kwa sababu hiyo, na wewe sasa unapoendelea, endelea sasa kupenda uzuri huo uliko ndani, na itumie sana ile Waingereza sana doctrine of interiority ya Augustino, endelee kukusaidia sasa ile itakufanya namna unavyoangalia wenzako, namna unavyoangalia shirika lako, namna unavyoangalia dunia na majirani zako, utaona kwamba unawapeleka wote kwa Mungu na kwa heshima kubwa. Hiyo ni muhimu, ndio lengo la the doctrine of interiority ya Augustino, to respect everyone katika hali yake na katika mazingira aliyotoka. Na tunapoendelea kukuombea, na wewe vile vile uendelee kuwa mfano kwetu, uendelee vile vile kutuombea, uendelee vile vile kutuongoza. Waagustiniani tunasema kwamba tuongozane, fraternal correction ni muhimu sana, na uendelee na unyenyekevu wako, na tukutane tena siku kama ya leo kuadhimisha miaka 50 Ya utawa.